Bila kusema neno lolote, ikiwa ni ishara rasmi ya kumwita Roho Mtakatifu. Na mapadre nao watafuata kuwawekea mikono wateule hao. Kisha askofu atanyosha mikono yake na kusema sala ya kuwekwa wakfu. Kule kuwawekea mikono na kusema sala rasmi ya kuwaweka.
Uwe nasi e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ule asili ya hadhi ya mwanadamu na gawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa ajili ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema ulimtuma mwanao duniani, yani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, utie upya moyoni roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Sasa hawa ni mapadre, tuwashangilie.
Sasa inafuata kuwavika mapadre rasmi mavazi rasmi ya kipadre, stola ya kipadre na kasula. Tunaomba maparoko wa Kihesa na toka jimbo la Mbinga na Miao jimbo la Iringa na Miao jimbo la Mbinga wahusike na zoezi hili. Sasa mapadre wapya watapakwa mafuta matakatifu ya Krisma viganjani. Wanapakwa mafuta matakatifu ya Krisma viganjani kwa ajili ya kuadhimisha na kushika matakatifu na kutakatifuza watu na vitu mbalimbali kama visakramenti, rozari, midali, maji ya baraka na kadhalika.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Sasa mapadre wapya watakabidhiwa mkate na divai, watakabidhiwa patena yenye hostia na kalisi yenye divai, kwani utume msingi wa padre ni kuadhimisha misa takatifu kwa ajili ya taifa la Mungu. Wanakabidhiwa mkate na divai katika patena yenye hostia na kalisi yenye divai kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu kwa ajili ya taifa la Mungu.
Pokea dhabihu za taifa takatifu la kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na mafumbo na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa watatakiana amani kwanza na Mhashamu Baba Askofu, pia watafuata mapadre wote na hatimaye